Pamoja na afande wangu Bonge hapa hawajalipwa nyongeza za mishahara miaka mitano, miaka mitano. Na walimu hivyo hivyo, na manesi hivyo hivyo, wafanyakazi wa serikali wote miaka mitano wamepigwa hela zao. Ukimuuliza nini, anasema mimi najenga barabara. Nani aliyesema ukijenga barabara basi lazima unyime watu mishahara yao? Nani aliyesema? Kwa hiyo miaka mitano yatosha. Mitano tena manake ni mitano ya kuendelea kutuangamiza. Sawa sawa. Naombeni niwape ahadi hapa. Tarehe 28 mkipiga kura, tarehe 29 tukishinda uchaguzi, siku hiyo itakuwa mwisho wa kuwauzieni vitambulisho vile vya uongo vile. Na tarehe 29 itakuwa mwisho wa mageti ya mazao ya wakulima ambayo yametapakaa nchi nzima. Itakuwa mwisho. Hakuna nchi inanyonya wakulima kama Tanzania. Hakuna nchi, kila mahali mageti ya mazao, kila mahali. Hakuna mageti ya nguo, hakuna mageti ya sukari, hakuna mageti ya baiskeli, lakini kila mahali kuna mageti ya nguo, ya nini, ya mazao. Ulime mpunga wanakunyonya, pamba, mahindi, koro, kila kitu ndio mmewekewa mageti yale. Tarehe 28 mkapige kura ili tarehe 29 iwe mwisho wa kunyanyasa watu na kesi za uongo za kusingizia ili wanyang'anywe pesa zao. Mkapige kura tarehe 29, 28 ili tarehe 29 na kuendelea tuweze kulipa fidia ya wale wote ambao wameumizwa na Magufuli katika hii miaka mitano, waliobomolewa nyumba zao, waliofukuzwa kazi bila sababu kwa maelfu, ambao hawajaongezewa mishahara yao, waliofungwa bure. Wote hao lazima tutafute utaratibu wa kuwafidia kwa maumivu waliopitia. Mkapige kura tarehe 28 ili tarehe 29 na kuendelea tuanze tuweke misingi ya kutengeneza katiba mpya ya nchi hii.